Na niseme tumeshukuru sana kufika hapa, Baba Askofu, vile umetukaribisha na vile umetupatia neno. And I want to confirm, mimi nimeenda kanisa mingi sana kwa hii Jamhuri ya Kenya. You have a very beautiful church. Pongezi. Na mimi najua hii kazi yote ni Wakristo. Nimwakire Ngai kanitha mwega wa magegania, kanitha muthaka mwega. Pongezi. Ona kigoco kaĩ nĩ mũkũringithia ĩ? Eh? Ta ũyũ wakwa nyina Gachagua tondũ nĩendete rwĩmbo rĩ, agũthiũrũrũka haha ngamwĩrorera. There is a good spirit in this church, and Bishop, we are very blessed. You have told us to have faith, to believe in God, and to know and appreciate the power of prayer. Na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sisi Baba Askofu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu na maombi hawa wa Kristo, yale Ruto alikuwa ametupangia alikuwa ni maneno mbaya, lakini Mungu ametuchunga, ametuonekania, amekuwa na huruma kwetu, ametulinda na ametuweka tumekuwa hai, tuko na afya na tunaweza kutembea Kenya hata kukiwa na matatizo hapa na pale. So Bishop, tumeshukuru sana. And vile mumesema, tukipata nafasi tutakuja tena. And vile tumekuja na timu yangu hapa, tumesikia muko na project ya kanisa ya hall ya watoto, na tumesikia mnaendelea kuchanga, na vile tumekuja kwa niaba ya timu yangu hapa tumechanga 500,000 kusaidia kwa hiyo project, so that hiyo hall ikuwe ya kumalizika, ndio watoto wetu wapate pahali ya kuabudu na kuimbia Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki niseme mengi, yangu tu ni chache. Nikiwa hapa Kirinyaga, tukiwa ofisi, tulifanya kazi mingi sana na Seneta Murango na hao wabunge ya mabadiliko ya sekta ya kahawa, na ni kwa sababu lakini tuko na changamoto. Mimi nilisukuma nikiwa kwa ofisi shilingi bilioni 6.9, 6.9 billion ya kulipia watu wetu madeni, because pale kwa miwa waliwekewa 118 billion. Tukasukuma with a lot of difficulty. Ruto alikuwa hataki hiyo maneno, lakini tukamsukuma, tukaweka, tukapitisha kwa cabinet. Lakini nimeona kwa ile budget iko ameweka 2 billion peke yake, ile ingine 4.9 hakuna, na wale wengine aliwekea 118 billion. So there is no fairness kwa hiyo budget, because sasa ukiweka 2 billion italipia nani, itawacha nani? Mambo ya mchele, tulikuwa na Rais Ruto pale Thiba Dam, akaahidi na mdomo yake ya kwamba hiyo maji itateremuka ikuje mpaka Mwea isaidie ukulima ya mchele. Tangu tutoke hapo 2022 mwezi ya 11 mpaka wa leo hakuna kitu iliendelea. Tukakubaliana hapo ile manyumba ya Thiba Dam itapinduliwa ikuwe hospitali ya watu ya Baragwi hapo na watu ya Karumande, watu hapo ya Kabare, mpaka wa leo nothing. Mambo ya maziwa, tuko na society yetu hapa ya Kirima, ilikuwa inauza maziwa New KCC ambayo ilikuwa imekufa, ikafufuliwa na Rais Mwai Kibaki kupitia Matu wa Mai, because watu ya Kirinyaga wamekataa kuunga yeye mkono. New KCC imekataa kununua maziwa ya Kirima Dairy, maziwa inamwagwa chini. Senator wamepiga kelele, tumeongea, wacha tuone vile watafanya.
Wale viongozi wanafuata Ruto wa Kirinyaga, governor, ma MP wamenyamaza, maziwa yanamwagwa chini, hawezi ongea. Wanasema ile Ruto anafanya ni sawa. Sasa kama hapana tetea hao wakulima ya maziwa, watatetewa na nani? Mnajua nikiwa ofisi nilianzisha kazi ya kupambana na pombe, si ndio? Ilikuwa imefaulu, tumemaliza pombe. Hapa Kangai kulikufa watu 23 one day. Hiyo vita tukapigana nayo. Ruto alipoona watoto wetu wameanza kurudi kwa boma, familia zimeanza kurudi, akasema hiyo pombe ifunguliwe. Sasa pombe imerudi kila pahali, watu wanaendelea kukufa. Lakini msijali, gutire bure tekagate, tuvumilie tu kidogo, lakini tuongee na watoto wetu. Hata kama iko temptation ya kukunywa hiyo pombe ya sumu, Wakristo mtusaidie, kanisa tuongeleshe watoto wetu. Ukifika mambo ya majani chai ambaye hapa Kirinyaga ni ya maana sana. Tulikuwa na soko nzuri sana pale Sudan. 15% of our tea ilikuwa naenda Sudan, ingine naenda Pakistan, ingine naenda Iran. Lakini kwa sababu Ruto ameingilia siasa ya huko, anaunga waasi wale wanataka kupindua serikali ya Sudan mkono na kufanya biashara ya dhahabu na mtu anaitwa Hemedti, na bunduki zile zinaenda kuua watoto, Kasongo wanapanga zinapitia Kenya. Hiyo Sudan wamepiga majani chai yetu marufuku, majani chai imejaa pale Mombasa, imekosa soko. Huyu Ruto ametuletea hasara kubwa sana kama wakulima, lakini hakuna shida tu, tunaomba Mungu atatuonekania, kutakuwa na mabadiliko na hii maneno yote tutakuja kutatua. Mambo ya pesa ya umma, nilikuwa jana mazishi huko Rumuruti na chairman wa KRA anaitwa Nderitu Muriithi. He is a nephew of Mwai Kibaki. Nikamuuliza, wewe chairman, wewe unatusukuma tulipe kodi na tunalipa, na ni sawa, na tutaendelea kulipa kodi, lakini ile pesa yote imeokotwa kuliko ikuje hapa Kirinyaga imalize barabara, isaidie wakulima ya kahawa, isaidie wakulima ya mchele. Hiyo pesa yote imesanywa kupitia National Intelligence Service, imepatiwa hii jamaa ya Soprano. Anatembea na ndege mbili, moja ako ndani, ingine imejaa pesa ya kuenda kuhonga akina mama na vijana. Sasa tunauliza, si hii pesa ingekuja itumalizie barabara, itusaidie mambo ya maji, shule capitation hakuna, hospitali hakuna dawa. Na hao wabunge wenu na gavana hapa wanaendelea kupigia Kasongo makofi na kumwabudu kama ni Mungu. Pesa yetu inaibiwa kila siku, inazunguka. Lakini hata ile nashangaza sisi ni ile madharau iko kwa hii watu ya Mlima Kenya. Hii empowerment program pale Eldoret, pahali inaitwa Kapsaret, ilipangwa. Matatu ziko pale Nissan zinaguruma. Vijana 10 10, matatu moja wanapewa, wanaenda biashara. Motorbike iko pale, vijana tatu, motorbike moja, wanaenda biashara. Posho mill, akina mama nne wanapewa moja, wanaenda biashara. Power saw, vijana wawili wanapewa, wanaenda biashara. Hapa kwa mlima, wajumbe wenu wanaambiwa na Kasongo, chukueni maharagwe mpelekee watu wenu. Ni ũrimũ kana ti ũrimũ? Sasa pale ngari nĩ kũruruma iraruruma, nduthi nĩ kũruruma iraruruma, gĩthĩi nĩ kũruruma kĩraruruma na paco, nakuo gũkũ rĩ, nda cianyu iraruruma nĩ kũrĩa mboco itarahĩa. Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Ambunge aya aitũ ma inyuĩ mũrĩa mũtwĩkĩte gũtũconorithia. Ithuĩ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra, tũtirĩ ahoi. Rĩu mambunge aya mũrorete piu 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 piu, mũkona handũ ha mũtũgĩrĩre barabara na maĩ, mwathiĩ kwa Ruto mwanengerwo noe mũtũrehere tũrĩe. Ona angĩkorwo no nginya mũkĩrehe mboco rĩ, mũtikĩrehe iria irahĩa. Eh?
Mwatũma tũmenwo nĩ andũ, tũnyararwo, twagĩrwo kĩene. Ruto atũroraga ũguo tu agatheka, na mbunge acio makauga ndauga matirahũthĩra akiri atĩ nĩ ndamaruma. Rĩu we ũkĩnengerwo noyo ũtwarĩre andũ anyu nĩ ũrahũthĩra akiri? Kũrĩa maratwarĩrwo Nissan, motorbikes, power saws, posho mill, water tanks, nakuo gũkũ rĩ nĩ mboco. Nĩ njũĩ Ruto nĩ atũnyararĩte na nĩ atũmenete, nĩ atwagĩire gĩtĩo, no na ithuĩ rĩ no tũkĩmenwo tũcoke twĩmene. Ambunge aya aitũ rĩ, aya rĩ, na gavana ũyũ wanyu na arĩa angĩ rĩ, mũratũmenera kĩ? Na twaragia ũndũ ũmwe, mũrĩ a gũkũ, mũrĩ ciana citũ, nĩ ithuĩ twamũthurire. Biũ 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 mwathiĩ kwa Ruto, andũ arĩa angĩ makĩgĩra barabara, makĩgĩra maĩ, makĩgĩra thitima, inyuĩ andũ a kĩrĩma, andũ a gũkũ Kĩrĩnyaga, ambunge aitũ inyuĩ ana na gavana wanyu, kwa Ruto biũ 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 biũ, kĩndũ kĩrĩa mũngĩgĩra mũtũrehere no mboco. Eh? Niĩ marĩ ndĩraconoka mũno, ndĩraconoka mũno. O rĩmwe ngaigua ta ndingĩũra gũkũ mũciĩ, niĩ thiĩ rũraya, niĩ njũre nĩ gũconoka na kũigua ũru nĩ ũrĩa atongoria aya matũmire tũmenwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, tũtĩo, tũherekio. Rĩu tũrakĩmũria atĩrĩrĩ, mwathiĩ gwa Ruto mwarĩa rĩ?
You are watching Wasos TV.